Sana mkuu wa mkoa anashiriki, labda tu nimsaidie jambo moja. Ni kweli niliona ametoa majibu yake kwamba yeye asihusishwe na jambo lolote kuhusiana na hujuma hizo ambazo zinalalamikiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba labda amesahau kwamba yeye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo jambo lolote likiharibika hapa, rais atamuuliza yeye. Ana vyombo vyote vya dola hapa, na ndio maana akikaa mahala anakaa mkuu wa usalama nani, usalama wa taifa yuko hapa, uhamiaji yuko hapa, mkuu wa majeshi yuko hapa wa eneo hilo, lakini anakaa pia na RPC. Yaani vyombo vyote vya dola vinakuwa viko alipo yeye. Kwa yeye ndio amani yetu. Kwa jambo lolote likifanywa huko chini atatajwa yeye, wala sikatai. Anapaswa seme kwamba nimepata taarifa na nalishughulikia. Sasa akisema mimi nisihusishwe, maana yake anaamini sisi sio watoto, sio watu wake, ana watu wake yeye ambao wakilalamika na washughulikia. Kwa mimi nadhani bado ana kila sababu, na ndio maana mara nyingi amekuwa akiona mimi nasema maneno ambayo yanakosa heshima, nashindwa nimjibuje, kwa sababu njia nzuri ya kumjibu ni hiyo kwamba mimi nadhani arudi ajue kwenye misimamo yake, kwenye misingi yake ya kazi yake kwamba yeye watu wote walioko mkoa Mbeya wanamwangalia yeye kwenye usalama, kwenye mali za umma na mambo mengine. Kwa hiyo asikimbie jukumu lake. Nimemwambia hao vijana waliokuwa Shewa, kama hawajui ajue kwamba kuna mchezo wa namna hiyo, kwa sababu jeshi la polisi halifanyi kazi bila raia. Jeshi la polisi linafanikiwa kwa sababu ya wananchi wanatoa taarifa kwa watu walio sahihi. Kwa hiyo anapokuwa anapata taarifa kutoka kwa mwananchi, alichukulia yeye ni sehemu ya usalama, ahakikisha anauliza vyombo vyake kwamba kwa nini hapa linasemwa hili. Kwa hiyo hilo jambo analifanya asilikwepe. Kwa hiyo hujuma zote ambazo zinafanywa zitamwelemea yeye, na sisi hatutapepesa macho kumwambia, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama hapa. Level iliyokuwa inakuja ya kitaifa lazima semwe yeye, na kama ni mkutano wangu ningekuwa naufanya mimi kwenye majimbo, ningemsema mkuu wa wilaya huko niliko kwamba mkuu wa wilaya anahusika kwa sababu nimetoka mkoani, nimeshindwa kuona ushirikiano wa ulinzi kwenye eneo lake. Sasa anayekuja hapa ni mwenyekiti taifa, mtu ambaye anatakiwa jambo lolote likisemwa tunamtaja yeye mkuu wa mkoa, na naomba jue hivyo. Anataka tumseme nani? Anakwepaje? Kwa hiyo akisemwa yeye ili ashushe maelezo yake. Kwa hiyo mimi kwa hilo na bado naendelea kusimama kwamba tunamshukuru Mungu hakuna baya zaidi iliyotokea, lakini zaidi ya jana kupata mushkeli wa msafara wa waziri mkuu, naibu waziri mkuu Biteko. Yawezekana wamemalizana huko, lakini ukweli wamemalizana kwa aidha kama sio kushughulikiana basi walikuwa wao wana mpango wao. Sasa mpango wao umebuma, watasameheana. Lakini mimi ninaamini ilikuwa mkuu wa mkoa awajibike, awajibike kwa tukio la naibu waziri kufanyiwa vile. Sasa huko sitaki kwenda sana, nitakuwa nachokonyoa mengine, lakini mimi najua kama walikuwa partner kwenye mchezo tutawaona wako salama Mbeya, hataondoka mtu. Lakini kama hawakuwa partner kwenye tukio hili, ninaamini tutasikia jambo muda wowote na saa yoyote. Asanteni.
Asante. Swala la mkutano tutegemee.